Niaje mzae?
Mimi niko salama.
Wanakuitanga nani?
Mimi naitangwa Muriithi Moses.
Maisha ya siku hizi nakupelekaje, Mr. Muriithi?
Maisha ya siku hizi imekuwa ngumu mtu wangu, mambo imekuwa si hali tena, mambo imekuwa ngumu. Wakati kama huu tunarudisha watoto shuleni ni kung'ang'ana mtu wangu, si ni kweli?
Kweli kweli. Kweli.
Tunang'ang'ana kulipa manyumba, hali imekuwa ngumu kusema ukweli. Kusema hapo na bila kuongea uongo, hapo maisha nayo imekuwa ngumu, hali imekuwa ngumu. Unatafuta kwa pikipiki, ukidifind ka kitu kanakosekana ya kukula, ulipe nyumba za wenyewe, mtoto asome, imekuwa tu ya kung'ang'ana.
Inakosekana totally. Ukiangalia siku za hizi za hivi karibuni ama siku hizi biashara siku hizi na miaka imepita, tofauti iko ama?
Kuna tofauti kubwa sana. Saizi biashara sasa hivi hazina pesa. Watu walifutwa makampuni, wengi walisimamishwa makampuni. Ukiangalia pikipiki mbeleni tulikuwa watu wadogo, saizi jeshi yote imetorokea wapi? Kwa pikipiki. Wengi wameingia kwa mama mboga. Hao ni wale walikuwa
Makampuni.
kwa makampuni. Kwa saa hii kampuni vile zinaenda zikiisha Kenya, hivyo ndivyo watu wanaenda wakiingia kwa biashara kidogo kidogo. Sasa ukiona mpaka maushago unakuta mahali hakuna watu, bado kumewekwa biashara na hakuna watu wa kununua mtu wake.
Kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Maana lazima unajua, once umekosa mahali ulikuwa unakulia, lazima utafute mahali pengine ambapo ukulia, maana lazima maisha itaendelea. Na vile maisha inaendelea kuwa na ngumu, hivyo ndivyo watu wanaenda waking'ang'ana na kuwaso, na hakuna mahali pengine watu watatorokea mtu wangu.
Siku hizi watu wanauana sana kwa familia, unapata bwana ameua bibi, amenyonga watoto, wamekufa. Unadhani chanzo ni nini?
Chanzo cha kuana katika familia, jambo la kwanza, unajua watu wa kitambo si kama vile tulikuwa saa hii. Saa hizi ndugu yangu, watu wako na mahasira. Kwa nini wako na mahasira? Kwa sababu hakuna kitu bana. Wewe unatoka kama mzee, ukirudi nyumbani unakuta mama amekasirika, maana hata yeye mwenyewe apati kile anachokuwa anastahili kuwa anapata. Maisha mtu anajizikui, stress inakuwa mingi. Stress zikiwa mingi, si watu wanarushiana mikono. Wakirushiana mikono, umungu unakosa, na umungu ukikosa watu wanaanza kuuana. Unakuta hata wengi hata sasa hivi, wacha tuongee ukweli wa mambo, saa hii hata next hii generation tunaendelea, unaona kuoana na kuolewa kuko chini sana. Kwa sababu ya nini? Hakuna mapato. Utachukua mtoto wa mtu mpe nini? Si ni kweli?
Umesema hakuna mapato.
Hakuna mapato, utaliza mtoto wa mtu na nini?
Hakuna.
So hapo na mtoto wa mtu anataka kuwaso, anataka avae, anataka akula, anataka akunywe. Si ni kweli? Ndio maana unaona hata saizi kupelekea mtu kama mimi mahali ni ngumu, maana hujui utapeleka ama ufanye harusi siku mbili, mwezi wa kwanza wa pili mumeachana. Si ni kweli?
Kweli kweli.
So kuko hivyo. Sasa ni turidhike tu na kile kinapatikana, na watoto tu watasoma shinda. Tukiangalia mambo ingine, unaangalia kutoka Januari mpaka saa hizi hakuna basari zinapeanwa, hakuna, hakuna, hakuna chochote.
Kuna basari zimeanguka. Nilipiga kura.
Sasa ni kung'ang'ana mtu wangu, maisha imekuwa ni hivyo.
Nikuuliza aje, kwa maoni yako, kati ya Ruto na Uhuru Kenyatta nani president mzuri?
Sasa hapo mahali pa Ruto na Kenyatta, maisha ya Kenyatta ilikuwa at least, mimi nikiangalia pande yangu kama sisi watu wa Bondo, acha niguze pande ya Bondo, maana ndio sekta yenyewe niko. Maana wakati kiliumana na mambo ikakuwa ngumu, Uhuru alituwekea ka substitute kutushikilia angalau mtu ashike kitu. Lakini tukiangalia Ruto si alikuja akaondoa. Ruto alipoondoa mambo ikalalia ikakulalia. Yule alikuwa angalau anaelewa wale watu wanalisha, maana ndiye baba wa taifa. Na kama ukiwa baba wa taifa, mambo ikiwa ngumu, kuna mambo unasimamishanga kwa nyumba, hata kwako kama baba, mambo ikiwa ngumu, wewe enda kununua TV, watoto wako njaa, si ni kweli?
Kweli kweli.
So lazima uangalie yale mambo important na uangalie yenye haina haraka, uone vile watoto wako watafanya nini, watakula.
So Uhuru alikuwa anatujali. Hata sasa ukiangalia mambo ya Uhuru, barabara mingi zilijengwa wakati wa Uhuru, vitu mingi zilifanyika wakati wa Uhuru. Maana kwanza alielewa matakwa ya watu wake kwanza, unaona. Lakini sasa hawa pande ya Ruto shida yao ni kwamba wanajiangalia mambo yao wenyewe, hawaangalii mambo ya mtu wa kawaida.
Kweli.
Tena kitu kingine wanaongea kwa maofisi, hawakuji ground wasikize watu vile wanataka. Sasa unakuta watu wanahangaika,
Poa sana, poa sana.
watu wanateseka, watu wanateseka hospitalini, lakini pale tuko ofisi, mtu amekaa kwa ofisi hataki kuja kwa ground. Uhuru alikuwa anateremka mpaka kwa ground, anaelewa watu wanataka nini.
Anaongelesha watu.
Si ni ukweli?
Kabla tumalizie, unaweza ambia nini, any advice kwa hiki kizazi kipya ama kizazi cha Gen Z?
Sasa hii vile naweza nika advise hiki kizazi cha Gen Z, mimi naweza nikawaambia jambo la kwanza, tujaribu kurudi kwa Mungu. Jambo la pili, tutulize hasira kidogo, wasikuwe na hasira mingi. Jambo la tatu, tuache kutumia zile vitu mingi sana kama mihadarati ama vitu kama pombe, zile zinafanya mtu angalau ajichukie. Tujipende tu, hata kama hatuna kitu, mtu wangu, tujitie nguvu, tujipende. Hata kama hakuna pesa, kwanza ujipende.
Kwa hivyo unamaanisha ni kama wanakula hizi vitu juu ya stress ama?
Maana ukijipenda kuna tumaini, mtu wangu. Hata kama maisha leo ni ngumu, kuna kesho, na kesho naamini ni nzuri kuliko leo. Leo tunaweza kuwa tumekasiwa hata na government, lakini si kumaanisha itakasa milele.
Kesho milango itafunguka.
Kuna so na maisha ya mtu ni ya maana kuliko mtu akiwa amekufa. So yule mtu amekufa sasa hizi amejinyonga, amejiua, wakati itafunguka hata furahia. Si ni kweli? So vile maisha inakuwa ngumu, ndipo watu wanajiingiza katika mihadarati, maana wanajaribu kuondoa stress. So mimi naweza nikasema vijana tu watulie, vijana tu wajipange polepole na wajaribu kuridhika na kale kitu kanapatikana. Na ya pili, mtu ajitume tu. Ukipata kazi ya mjengo tu, ukipata mahali pote tu, jitume.
Ni kujituma tu. Jitume tu. Halo.
Na yule
Halo.
ameoa ajaribu tu kukaa na bibi yake, hata kama maisha ni magumu, watu wavumiliane na maisha itakuwa namna hiyo.
Kweli kweli. Umesikia, jitume na tu vumiliane. Habari asubuhi.
Mzuri sana.
Saa hii asubuhi. Halo. Wanakuita nani?
William Muthama.
William Muthama. Kidogo tuambie security huku mtaa iko aje?
Security iko sawa, lakini sasa tunakumiss na ile tu mavijana, shughuli ya vijana ya mtaro.
Ehe. Ehe.
Sasa unajua hiyo shughuli ilisimama.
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 Hakuna mtu mwingine anafanya fanya siku hizi.
Hakuna mtu mwingine anapiga hiyo shughuli.
Simshikane mkono mpige shughuli nyingi.
Unajua tu Afande Deeno alikuwa anatusaidia. Kuna mahali tu alikuwa anatusukuma. At least tunaona mambo iko fiti.
Kweli kweli. Biashara nduthi na iko.
Iko tu chini. Shughuli sasa iko chini, lakini tu tunapiga.
Siku hizi watu wanaachana sana kwa ndoa. Unadhani reason ni gani?
Ni kama tu hii uchumi yenye iko. Tukiangalia saa zingine hakuna do, maybe shida ndio hiyo.
Kwani mapenzi ni pesa?
Sasa hii unajua hii huko tuko na kama una do wewe si mtu.
Kama una
Wewe si mtu. Lazima utafute do.
nikuulize aje, unaweza kuwa bibi yako na pesa mingi kukuliko?
Mimi? Mradi mnapendana.
Uogopi labda atakukalia?
Na hayo akinikalia mimi naondokea.
Akikalia unaondokea. Na sasa utakuwa unaondokea kila siku.
Naondokea. Itabidi uondokee bana. Huwezi kaliwa.
Sasa hivi mwanamke mwenye ako na gari na uko na nduthi. Hiyo familia mnaweza kaa kweli?
Tunaweza kama mradi kuna heshima.
Kuna heshima. Kati ya kwa familia nani anapaswa kuwa kiongozi?
Mwanaume.
Mwanaume. Lakini kwa hii hali unapata una pesa, bibi yako ndio ana pesa kukuliko.
Hapo kuna shida saa hii.
Shida ni mingi.
Juu utakaliwa.
Utakaliwa. Kuna makastoma mnabebanga na mtu anaenda na reverse pesa.
Wako?
Ushi experience? Ulifanyaje?
Siliachana yeye, ukimpigia shiki, unaachana tu na yeye.
Na ushipatana na mmoja? Ulienda aje, tueleze?
Alienda akatuma do. Nikakaa nikapata message imerudi. Nikipigiwa sikusikia. Nikampigia shiki. After hapo akaniweka blacklist. Nikaachana tu na yeye.
Ujipatana naye one on one, ujipatana na mmoja wao one on one.
Hapana, lakini kuna mmoja hapa alireverse na akakuja kupatana.
Ehe. Ehe.
Akamuana akampea do.
Ehe. Asante sana mzauri, tuongeleshe leo. Kana wewe busy?